Mheshimiwa, tukae. Mtoa hoja taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 102 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2020, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imeupitia muswada wa sheria ya marekebisho ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2022, yani the Water Resources Management Amendment Act 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya marekebisho ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2022 pamoja na marekebisho yake sasa ukubaliwe. Mheshimiwa, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki mswada wa marekebisho ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji wa mwaka 2022, yani the Water Resources Management Amendment Bill 2022, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani wote wameafiki, hakuna aliyesema hapana ama sio. Katibu.
Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji kwa lengo la kufanya sheria hiyo kuendana na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea katika sekta ya maji. A bill for an act to amend the Water Resources Management Act in order to align the provisions of the act with the recent development that has taken place in the water sector. Kusoma mara ya tatu.
Waheshimiwa wabunge, tumeshasoma mara ya tatu. Tumemaliza utaratibu wa kutunga sheria, na kwa hivyo nitumie fursa hii kutangaza kwamba mswada wa marekebisho ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji wa mwaka 2022, yani the Water Resources Management Amendment Bill 2022, umepitishwa rasmi na Bunge. Kwa hiyo Bunge tumeshamaliza sehemu yetu ya kutunga sheria, na kama ilivyo ada tutampelekea Mheshimiwa Rais ili na yeye afanye kwa sehemu yake kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge wote kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wa hiari aliyowapata leo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, lakini pia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya, lakini hasa Mheshimiwa Waziri kwa usikivu wako kwa mawazo ambayo waheshimiwa wabunge wameyatoa kwenye ngazi ya kamati, lakini pia hata humu ndani, na majibu uliyoyatoa yanatoa matumaini kwamba utekelezaji wa sheria hii utafuata kile ambacho Bunge imepitisha. Na tunakutakia kila laheri katika utekelezaji, Mheshimiwa Rais akisha saini mswada huu.